Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ama katika nukuu ya leo nataka nizungumze watu watatu wa kutengana nao katika maisha, sio watu ambao wakukaa nao karibu katika maisha. Mtu wa kwanza yule ambaye anapenda kila siku kukuona una tafarani katika kichwa, kukuona kila siku ni mtu umekasirika tu, umeghadhabika, anakukera maksudi kwamba usiwe na furaha wala amani yoyote katika maisha. Ukiwa na mtu kama huyu, basi tengana naye hata kama ndugu yako. Na mtu wa pili asiyependelea neema yako, neema yoyote, hata kama utamfuata kwa kheri na kumwambia ndugu yangu, alhamdulillah, nimefungua biashara kadha, nimefanya jambo kadha, alafu ghafla kachukia, sura yake imebadilika. Ukimuona mtu huyo kheri, bora ukae naye mbali, usiwe naye karibu, kwa sababu ukiwa naye karibu, wallahi la adhim, kila siku atakufanyia ubaya na kila siku utakuja utaona madhila tu ambayo yanakutokezea katika maisha yako. Na mtu wa tatu kutengana naye ni yule ambaye anapenda kila siku wewe unakuja unamlalamikia shida zako tu, unamwambia bwana, leo imekutikana na mtihani kadha kadha, na yeye anajifanya kusikitika, anajifanya na kupa sapoti, lakini utakapopata kheri siku moja tu, yule yule ambaye uliyekuwa unamfuata na uelezea shida zako na yeye anafanya kuhuzunika, yule yule anaanza kukubadilikia, mara hawi na wewe karibu. Mtu huyo si mtu wa kukaa naye karibu, bali ni mtu wa kutengana naye, kwa sababu hao wote wanakuwa ni mahasid, ni maadui katika maisha yako. Kwa hiyo sio watu wa kukaa nao karibu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.